Ninyi ni walimu, dhamana ya kumlinda mtoto mwanafunzi ni dhamana yenu. Na nashukuru mwalimu wangu uko hapa. Nachukua nafasi hii kukupongeza sana sana kwa namna ulivyoshughulika na jambo lililotokea la aibu la diwani kumbaka mwanafunzi shuleni kwako. Sasa naona sasa hivi wale wanaopinga elimu bure, wale madiwani kila siku wanaongea bla bla hapo, wanapinga elimu bure, wameamua kuipinga kwa vitendo. Na wameamua kuhakikisha watoto wote sasa wanapata mimba waondoke shuleni. Mwalimu, diwani unabaka, halafu unakuja unatamba tamba hapa. Lema leo ananipigia simu. Lema ananipigia simu naye eti ananifundisha. Ananiambia mkuu, lile jambo la yule diwani wewe limalize malize tu litakuharibia, sababu hata hivyo nimekuonaona kwenye mitandao kwamba watu wanasema kuna kashfa kashfa. Hiyo mimi ningekuomba tu nikushauri umuombe rais, umwambie labda una asthma ama pumu, eti akuhamishie wilaya nyingine, kwa sababu naona hapo ili Lema ananihurumia. Lema upendo huu ameutoa wapi na mimi ghafla? Mimi jamani, Lema ananihurumia aseme naumwa pumu. Na mimi na yeye na sasa mimi na yeye nani ana hii sio homa ya uchaguzi kweli, mnisaidie wazee. Yaani DT mimi niseme kutoka na mazingira hayo ya mitandao sasa, naomba tu nistaafu kwa heshima. Nistaafu na miaka 32 mimi. Na staafu nini sasa? Labda ubachelor. Kwa hiyo nimesema, na kaimu OCD uko hapa, ninatoa maelekezo tena. Huyo diwani ameanza kuzunguka, huyo mtoto anazunguka kila mahali na familia yake wanamtisha na amenilalamikia. Natoa maelekezo akamatwe kabla ya jua kuzama leo. Wale watoto wakaiambie mahakama kama wakati pale kwenye ballot box, kama kwenye ballot box wakati wananchi wanapiga kura, kama kuna sehemu walikutana nayo sehemu box limeandikwa ubakaji, wakawaambie wakaseme huko kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo sisi nakuelekeza mkamateni leo kabla ya jua kuzama na hatua za kisheria zichukuliwe. Na niwaambie mwenyekiti leo nikwambie, mimi nimekaa hapa OCD, nimepokea taarifa nyingine. Diwani mwingine anaitwa si nani wa Masama Kati, anaitwa Masakia. Amemfuata mwanamke wa mtu, amempiga mpaka ameanguka, amepewa maji ofisini kwangu asubuhi nikiwa nimekaa hapa. Na yuko hospitali sasa hivi. Hilo pepo lililowapanda tutawatoa, kamateni na huyo wekeni ndani waanze kupambana naye. Sasa kama mbaya na iwe nimeshaanza show za kibabe. Waomba radhi walimu 401 waliokuwa na stahiki na haki ya kupanda madaraja, lakini kwa sababu ambazo hazina maelezo yanayoeleweka hawakufikishiwa barua, na ninawathibitishia kwamba kwa lolote na sababu yoyote ya kutochukua hatua hizo, mkurugenzi ana maelekezo ya kushughulika nazo, lakini tunaomba radhi na tarehe 1 mwezi wa 7 waje watachukua barua kutoka mkononi kwa mkurugenzi na mimi nikishuhudia. Mimi nimekupenda.
Kwa hivyo mimi nitoe tu neno moja kwamba wale ambao tumejipambanua na kujiona kwamba sisi tupo katika mlengo fulani, tufanye kwa nidhamu, hususan sisi watumishi wa umma, sisi walimu, tufanye kwa nidhamu ili na wengine watuone Na waweze kutuiga ama kuona kwamba tunafanya kwa usahihi. Tusiwe sisi ni mifano mibaya na kiasi kwamba kuwafanya wengine wasivutiwe na sisi. Sawa jamani? Kwa hivyo tufanye kwa nidhamu na uadilifu wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunatunza ile misingi ambayo tunapaswa kuisimamia.
Tunapenda chama chetu imara, chama ambacho mwenyekiti wake yuko thabiti, mwajiri wetu, na ametupa maelekezo mengi na tunaona anavyofanya kazi Mheshimiwa Magufuli, na tunampa sapoti zote kuhakikisha kwamba wilaya ya Hai hatutaanguka.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.